Mpira ulianza kwa kasi, timu zote zikikamiana kujilinda na kucheza kwa nidhamu, lakini ni dakika 25 tu baadaye wababe wa Ilemela si wakajisahau kupitia cross iliyomiminwa na mchezaji asiyefahamika ikatua barabara mguuni mwa mshambuliaji Hamad Omari ambaye hakufanya ajizi zaidi ya kuzipasia nyavu. Dakika 90 za mchezo zinatamatika. Elias Garage FC wanatawazwa kuwa mabingwa wakiondoka na kombe lao la mbuzi mnyama.
Mimi naitwa Crescent Malinzi. Mimi ni mmoja wa waratibu wa mashindano haya. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kufika siku ya leo ya fainali ya mashindano yetu haya ambayo yameandaliwa na Bwana HD Kamugisha. Unaweza ukaona katika uwanja wetu wa Mbao zilikuwepo timu 8. Zilianza katika mchakato wa makundi hadi mwisho wa leo tumefika fainali hadi kumpata bingwa wetu ambaye ni Elias Garage ambaye ameweza kuibuka mshindi na kuchukua mbuzi huyu. Kwa hiyo mimi niseme tu Sabasaba ni eneo la michezo. Na wana Sabasaba wote unaweza kuona ni wafanyabiashara, wengine ni mafundi, lakini michezo iko katika damu yetu. Na unaweza ukajua kama tuliwahi kumiliki timu hapa ikacheza ligi kuu kwa mafanikio makubwa, na ndio mwanzo hivi tunavyofanya hivi, watu wadau kama hawa kina HD Kamugisha wakijitokeza wengi, vijana wana vipaji sana humu. Kwa hiyo tutaweza kutengeneza timu nzuri na kuweza kucheza ligi kuu.
Mchezo wa leo kwa tathmini yako unaweka katika mzani gani?
Mchezo wa leo ulikuwa ni wa kiwango cha fainali kabisa. Unaweza ukaona kila timu ilijipanga vizuri. Umeona kila timu ilikuwa ikitafuta matokeo. Wameshambuliana kwa zamu, kwa mipango, lakini mchezo ni mchezo wa mpira, ni mchezo wa bahati. Aliyebahatika leo kapata ushindi na kaibuka na ushindi huu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tunawapongeza Jembe FM kwa jinsi mnavyohamasisha michezo hii. Nadhani ni chombo kimoja hapo ambacho kimefuatilia mashindano haya toka mwanzo. Mmeona kwamba watu wanavyokusanyika, ikifika muda wa mechi watu wote wanaacha kazi zao wanakuja mahali hapa. Mimi niwapongeze tu na watu wa Sabasaba kwa kuchukua muda wao kuja kuisupport michezo hii. Basi niwakaribishe na wengine baada ya mashindano haya waje na wawekezaji wengine watengeneze mashindano kama haya. Yanaibua vipaji kutoka sehemu mbalimbali, lakini hasa hasa hususan katika soko letu la Mbao kuna vipaji vingi sana. Na tukifanya mashindano haya mara kwa mara, basi vijana watahamasika na watacheza mpira kwa viwango vya hali ya juu sana.
Okay, tunazungumza sasa hivi na bosi wa Wakulungwa FC ambaye alikuwa na hamasa kubwa sana tokea mwanzo wa michezo mpaka hivi sasa. Mambo vipi brother?
Ndio hivyo, tumefungwa goli moja, lakini asiyekubali kushindwa sio mshindani. Tunajipanga kwa kipindi kingine. Mchezo wetu umemalizika kwa uzuri, hakuna ugomvi, basi mambo yataendelea kipindi kingine.
Mbona umekuwa mpole tofauti na kipindi ambapo michuano ilikuwa ikiendelea, hamasa ilikuwa kubwa, morali ilikuwa kubwa, ari ilikuwa kubwa?
Ndiyo, kwa sababu maiti imepiga chafya mochwari, sasa lazima tusikitike. Tulikuwa tumeshajiandaa kwenda kuzika, basi matokeo yake imekuwa sio ndivyo sivyo. Kwa hiyo imekataa kuzikwa.
Nasikia mlikuwa mmeandaa kabisa pilipili, chumvi na viungo vingi tu kwa ajili ya kumchinja mbuzi huyo na kumla.
Tulikuwa tumeahidiwa kilo 50 za mchele na mbuzi mmoja tena, lakini vile vile pamoja na kwamba tumeahidiwa na tukuweza kufikia malengo, lakini tutafanya sherehe kwa sababu hatua tuliyoifika hatujawahi kuifika. Kwa hiyo sherehe lazima tuifanye tu. Kwa hiyo tunaendelea tu, hatukati tamaa kwa sababu ni mwanzo, basi tutafika.
Naitwa Bahati Hamisi, msemaji wa Wakulungwa. Kwa kweli mechi ya leo ilikuwa nzuri. Tumejaribu kujitahidi, wachezaji wamecheza kiasi jinsi walivyofundishwa, wameelekezwa na kocha. Kwa hiyo ila mwisho wa siku mashindano hayawezi yakakosa mshindi. Mshindi lazima apatikane. Kwa hiyo kama Wakulungwa tumekubali kwamba leo tumepoteza kwa bao 1-0. Ila kuna maamuzi yamefanyika mimi sijaelewa kabisa. Tumenyongwa penalty pale. Mtu ameenda kucheza mpira akaukosa akamkwatua mchezaji wangu. Tunafanyaje? Sema ninachotaka kutoa ushauri kwa marefali, wawe wachezeshe mpira kwa haki. Binafsi mimi nimeumia sana kama Mkulungwa. Hii mbuzi mimi kwa naitaka kwa udi na uvumba. Tumewekeza pesa nyingi sana.
Mimi naitwa Egidius Kamugisha,
Ndio msimamizi wa haya mashindano. Kwa tathmini yangu kubwa sana, haya mashindano yamenipa ufahamu mkubwa sana. Nimeona vipaji vya vijana ni wengi sana wako mitaani, ila tuwezi kuwapata bila kuandaa mashindano kama haya. Lakini kwa sasa hivi mpaka tunafika finali hii, nimeweza kuona vijana wengi wana vipaji vikubwa. Pia tunaweza kupata timu moja kubwa kama ambayo FC ambayo ilikuwepo mara ya kwanza.
Kipi kinachokuja?
Sasa hivi ndio tukua na mwanzo, tutaendelea kuwa na mwanzo mwingine utakaoendelea kulingana na watu watakao jitokeza, ili tuweze kupata vijana au wachezaji wazuri ambao wataweza kuendeleza timu yetu.
Mimi kwa jina naitwa Endu Nyambaria. Kiukweli mashindano ni mazuri, lakini vile tunaomba masponsa wengine waweze kujiongeza, angalau msimu unaofuatia tuwe na ligi na timu, hata angalau timu inaonyesha nafasi ya pili aweze kupata naye zawadi, ili angalau kuleta changamoto na kupata mshamsha za timu ambazo tunakuwa nazo. Kwa kipindi tulianza na timu 8, tungependa msimu ujao tu hata na timu 12, ingependeza. Asante sana.
Kutoka hapa katika viwanja vya Mbao Sabasaba jijini Mwanza, naitwa Albert G. Sengo, Sports Report, Jembe FM.